Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hamza Mahane. Alhamdulillah, leo tarehe 23 mwezi huu wa 6 2026, leo tuko hapa katika ofisi ya AMES ambaye ni mzazi wetu Sheikh Habonimana Abdi John. Msafara wetu ulikuwa mzuri kutoka katika ofisi yetu ya Al Huda, lakini kuja pia kutembelea katika ofisi ya AMES. Tumejifunza mambo mengi sana alhamdulillah. Kwa mwaliko rasmi wa Sheikh Abdi John akasema kwamba leo hawezi kuwaona watoto zetu katika madrasa ya Al Huda, wale wachache ambao wanaibeba Al Huda katika juhudi zao zilizokuwa kubwa. Namna tulivyoingia, nadhani unaiona ndio ofisi yake rasmi kama unavyomwona Sheikh Abdi John, na yeye anatoka kadhalika. Watoto wamepata mapokezi mazuri, takrima pia angalau juisi kwa chakula. Mungu pia abarikie kwa juhudi zote ambazo zinazofanyika na Waislamu kwa kuthamini mchango wa mzazi Sheikh Abdi John. Nililofurahisha zaidi, akaona kwamba waandalie zawadi kila mmoja, kama unavyomwona hapo, kapewa kanzu yake ambayo itamsaidia kusali, lakini kadhalika kanzu hiyo itakuwa ni kama uniform katika upande wa Al Huda, kwa sababu wanamume wanavaa uniform zao za kanzu nyeupe, na yeye akaona acha ashiriki katika kuweza kuwapatia uniform hiyo. Kumbuka tarehe 12 mwezi wa 7 2026 Sheikh Abdi John atakuwa katika kongamano letu ambalo tunalokusudia pale Cibitoke, barabara ya pili pale Kulape. Nikisimama na mzazi Sheikh Abdi John, namshukuru na nashukuru Waislamu wote ambao wanaendelea pia kutuunga nguvu. Ni waombe Waislamu wote walipo duniani tutie nguvu kwa pamoja, kwa sababu kazi tunazozifanya hizi malipo makubwa tutaraji kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karibu katika kongamano letu, tuna mengi ya kuweza kusema. Mimi ni Hamza Mahane kupitia Al Huda TV Burundi.
Kumbuka tukio hili litakuwa liko chini ya udhamini mkuu wa mashekhe mbalimbali na viongozi katika nchi yetu hii ya Burundi. Sheikh Ismail Gokos, naye pia atakuwepo Sheikh Muhammad Kanjali, Sheikh Abdul Shakur Ramadhani, Sheikh Shimirmana Isa Kishki, Sheikh Masud Wawa, Sheikh Juma Bobo. Katika kulikamilisha zoezi hili la safari ya miaka 5 ya Al Huda litakuja kuwekwa heshima na wazazi wawili. Mmoja ni Sheikh Jamal Swaleh, kiongozi wa baraza la hija nchini Burundi. Litashimikwa na kuwekwa nguvu na baba yetu mzazi Sheikh Habonimana Abdi John, kiongozi wa shirika la AMES nchini Burundi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.